Na mchana wa leo naenda kufundisha kuhusu budgeting. Budgeting Kiswahili ni budget, na neno la Kiswahili wale wasomi. Budget neno la Kiswahili eh? Kukadiria, mipangilio, mipangilio si strategy. Kukadiria. Acha tunataka tufundishane budgeting. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi Wakristo ndio watu ambao tunastahili kuwa matajiri katika huu ulimwengu. Shida ni budgeting. Bwana asifiwe. Na watu wengi hawafundishi, kila siku wanakemea pepo, lakini kuna wakati wa kufundisha watu ili wajue kile kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wakiwa katika huu ulimwengu. Bwana asifiwe. Na nataka tusome kitabu. Nataka tusome kitabu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu. Mmoja atatusomea mlango wa 14 fungu la 28 mpaka 32. Mmoja atusomee tu.
Maana ni nani kati ya ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote wakaanza kumdhihaki. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kama kuna mfalme gani akitaka kwenda kupiga 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda jina lako likabarikiwe. Nenda Baba ukanene nasi kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno ya Yesu mwenyewe, na anasema ni nani ambaye angetaka kujenga msingi asiyeketi kwanza, halafu akahesabu gharama, halafu akajua kama anavyo. Bwana asifiwe. Sivyo ndivyo Biblia imesema? Unaketi mwanzo, unahesabu gharama ni nini na nini na nini na nini na nini, ili ujue kama unavyo. Haleluya. Hiyo alikuwa anaongea kuhusu budgeting. Na tunapoongea mchana wa leo ni kwamba yeye ameongea kuhusu msingi, lakini alikuwa anatupa mwelekeo vile maisha yanatakikana yawe. Yaani usiwe mtu wa kufanya kitu bila kupanga mipango. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kufanya jambo kiholela holela bila kuweka mipangilio. Kila kitu ambacho unakifanya katika huu ulimwengu ni mpaka uweke mipangilio na makadirio ya hicho kitu, halafu utazame kama makadirio yako yako sawasawa ama hayako sawasawa. Anaposema kukaa kwanza ni kwamba kama makadirio yako ni makubwa, unayakatakata yawe madogo. Haleluya. Na kama makadirio yako ni madogo, unaongezea ongezea yawe makubwa. Hiyo ndio maana ya kukaa kwanza na kuangalia kama unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ni kwamba wakati tunapoendelea na kuishi, ninajua kabisa kila mmoja anataka kutoboa, si ndivyo? Hilo ndilo neno linatumika, kutoboa. Yaani kutoboa ni kufanikiwa, ndivyo? Yaani kupata kile ambacho uko nacho, ama hiyo ndugu ya Gen Z, kutoboa. Lakini kila mmoja ukweli ni kwamba anataka afike mahali.
Kila mmoja ana mipango, anataka afike mahali. Lakini shida ambayo inatukumba hasa watu wa Mungu, wa Kristo ambao tuna imani, ni kwamba tunaona imani yetu imetutosha, tunakosa kuweka mipango. Bwana asifiwe. Tunakosa kuweka mipango. Na tunapokosa kuweka mipango, maandiko yanasema hatutaweza kukamilisha ile ambayo tunatarajia kuifanya katika maisha yetu. Hatutaweza kukamilisha maana hatujaeka mipango. Bwana asifiwe. Sasa inatupasa tukae kwanza. Ukiwa pale kwa jamii unakaa kwanza. Ukiwa pale kazini unakaa kwanza. Kile unapata unakikalia kwanza, ili ujue kile kitu unachoenda kukifanya kitafanyika ama hakitaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. So anapotaka Yesu Kristo tuweke mipango, ni kwamba hata Mungu aliweka mipango kwa kila jambo. Hakufanya mambo yake randomly, alikuwa na mipangilio. Na hata tunaona wakati akiumba alisema siku ya kwanza akafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akatulia. So mpaka kuwe na mipango. Lakini tunapokosa kuwa na mipangilio, tunapokosa kuwa na makadirio, tunapokosa kufanya budgeting ama strategy, hatuwezi kufika pale mahali ambapo tunataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wako katika huu ulimwengu, kila mtu yuko mbio anatafuta pesa, lakini wakati tunapozipata zinakosa mipangilio na mara zinapotea. Na hata Biblia imesema mali isiyokuwa na daftari hupotea bila kufahamu. Mithali anasema mali ambayo haina daftari, daftari ni nini? Ni kitabu, lakini ni mipangilio. Daftari ni mipangilio, yaani kuwe na budgeting kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Tusifanye kila jambo randomly. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameweka mipangilio mizuri katika mapato yetu na katika vile vitu vyetu ambavyo tunapata. Mungu tayari ametupa mipangilio mizuri, mbali na ile ambayo tunaifanya, kuna mipangilio ambayo Mungu ametaka sana ifanywe. Na kwanza akasema katika mipangilio yako yote, huo napata milioni 5, napata 200,000, napata 5,000, unapata 200, unapata 50. Kuna mipangilio ambayo inaweza kukufanya ukakosa kuingia kwa madeni mengi na kile ambacho uko nacho kikaweza kukutosha. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapata 100 na wanaishi, na kuna watu wanapata 500 na wanaishi, na watu wanapata 1000 na wanaishi. Mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwanza, wakati unapoanza kufanya mipangilio yako, sehemu ya kwanza ya pale juu katika ile daftari, ile sehemu ya kwanza, laini ya kwanza, kibwagizo. Kuna kibwagizo, laini ya kwanza, halafu uje laini ya pili, halafu uje laini ya tatu, halafu uje laini ya nne, uje laini ya tano. Lakini laini ya kwanza akasema kile ambacho unakipata kwanza unamkumbuka yeye katika bajeti yako. Yaani hiyo ndiyo sehemu ambayo ameweka katika bajeti ya chochote, kiwe kikubwa kiwe kidogo. Bajeti yako unapoiweka, sehemu ya kwanza kama Mkristo unamjua Mungu. Bwana asifiwe. Na kumjua Mungu ni kwamba sehemu ya kwanza ya bajeti ya kila aliyeokoka ni fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika makadirio ya kila Mkristo. Sehemu ya pili ya makadirio ya kila Mkristo ni chakula. Haleluya. Alafu tunaposema chakula, unajua Wakati unapoweka makadirio ya chakula, si chakula tu ya kwamba kwa sababu leo ni mwisho wa mwezi nimepata 20,000, ngoja ninunue chakula, nyama kilo 5, biriani kilo 20. Hapana, anasema unakaa kwanza, halafu unaandika, je, hii iliyobaki inaweza kunifanya nikala hizi siku? Sasa kama umeweka nyama kilo 5, umepiga hesabu ukaona haingiliani, si unazikata zibaki kilo 2. Kama haingiliani unazikata ibaki kilo. Kama haingiliani unaziondoa zote ili ukose kuingia katika madeni. Bwana asifiwe. Najua jamii zingine mwisho wa mwezi akiambiwa hii pesa imeisha, hakuna nyama, atateta. Lakini ukweli ni kwamba kila jambo mpaka uliwekee bajeti, ujue utaweza ama unavyo. Bwana asifiwe. Sasa kama umeweka fungu lako 10 pale 2,000, umebaki na 18,000, unarudi sasa chakula. Maana mambo ambayo yameorodheshwa kuwa muhimu zaidi katika Biblia ni mambo manne. Ya kwanza fungu la 10, ya pili chakula, ya tatu kulala, ya nne kuvaa. Hayo ni mambo muhimu kabisa ambayo yameorodheshwa katika Biblia. Na wakati umeweka bajeti yako na umefika mahali pa chakula lakini haiingiliani, si unakata. Na kama haingii tena, unasema hii siku nitafunga. Bado ni katika mtiririko wa bajeti. Bwana asifiwe. Maana anasema huwezi kuenda bila kuweka mipangilio. Lakini Wakristo wengi tumekuwa na shida. Wengine hata huchukua loni ili aeke sherehe nyumbani kwake na pesa hawezi kuzilipa. Anaishi maisha ya umaskini wa kujitafutia. Na birthday ya mtoto wangu, na sasa sina pesa, naenda kwa Kenya Women nikachukua 20,000 wewe, na halafu hujui utazilipa vipi. Sema huyo pepo ashindwe. Huyo ndiye anaitwa pepo wa umaskini. Umaskini si kwamba ni kukosa pesa, ni kukosa mipangilio. Bwana asifiwe. Sio mnachukua loni mweke birthday ya mtoto. Mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona huwezi, Biblia inasema unapoona huwezi, unaacha. Unaacha, unaenda katika ile mipangilio ambayo unaiweza. Kula sukuma kila siku si dhambi kama mipangilio haingiliani. Nishawahi kuona watu wakikopa njugu barabarani. Sasa wewe nawe usinipe njugu za 20 tena nitakuletea. Yaani hana hiyo budget, hana hiyo pesa, lakini anaweka deni mahali ambapo hakuna msingi wowote. Nishawahi kuona mtu anakopa pikipiki ile nauli sana, nataka kupeleka pale Concordia. Ni 50, sina nitakulipa, na anapanda. Ameweka deni Concordia, angefika kwa miguu. Mzee huniona napita na mguu pale naja kanisani, basi nafa. Lakini budget, unajua mimi sitaki muwe maskini, si hivyo? Unajua maneno haya watu hawawezi kuwafundisha. Wakati wote atasema ili ubarikiwe ni utoe tu basi, lakini kuna mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kuona mtu ameenda kuchukua mkopo, mkopo nulipwe, hana biashara, anaenda kununua kabati ya nguo aweke nyumbani. Mipangilio. Ni kabati likubwa mpaka haliingii kwa tukutuku. Na yeye pia anasema anataka tobo. Halafu baada ya muda Wakenya Women wenyewe wanakuja kuchukua kabati yake, haitoshi, wanachukua na kitanda na mattress, bado anataka tobo. So ni mpaka tuanze kuwa na mipangilio, Maana ninaamini kabisa kile kidogo unachopata, Biblia inasema kaa kwanza, halafu eka ile mipangilio. Ikiwa umefika katika bajeti ya kununua nguo na huwezi nguo ya 1000, kwani nguo ya 200 hakuna? Kwani nguo ya 50 hakuna? Na nataka niwaambie, yule anavaa nguo ya 50, 20, 30 na 50 anatoka smart kuliko anavaa nguo ya 5000. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anatoka smart kabisa, mpaka utashangaa. Yule anavaa nguo ya 5000 linakuwa kama litera na imeshonwa, linavuruta vuruta huko, halieleweki, lakini akiangaliwa ni ya ghali kweli, lakini watu hawaelewi, hatoki smart. Lakini nataka niwaambie hata hiyo 5000 si shida, si ndio? Lakini budget, yeah, nafanya budget. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao lakini hawako hapa, na kama uko hapa anza kubudget. Kuna watu ambao kila mwezi ni mpaka anunue nguo na viatu, anajaza masanduku na chakula hakuna. Bwana asifiwe. Sasa nguo zimejaa masanduku matatu, viatu vimejaa masanduku matatu, mtoto amefukuzwa shule, yuko pale nyumbani, hana pesa za kwenda shule. Budget. Sisemi ukaziuze, nasema ufanye budget. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivyo ndivyo Yesu wetu tunayemwamini anatuongoza. Haleluya. Lakini ukipata wale wachungaji wenyewe hawakwambii haya, watakwambia panda mbegu. Lakini ukweli ni kwamba mpaka kuna mambo tuyafahamu. Hatuwezi kuenda tukiwa katika giza. Bwana asifiwe. Na kama hatutatoka katika hilo giza, bali pia umaskini hatuwezi kutoka. Tutabaki kuwa na umaskini wetu, maana tumeshindwa kufanya makadirio ya kile ambacho unakipata. Sasa unapata 3,000 kwa mwezi, unataka ule nyama mara tatu, unataka upike pilau mara mbili, sisi ikifika siku mbili ushamaliza, si utalia. Lakini umepata 3,000 kwa mwezi ni kidogo, ni sawa, lakini unapofanya budget zitakufikisha ile siku ya kupata zingine. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema tufanye mipango. Kwanza sehemu ya 10, pili ni chakula. Sasa kwa wale wanapokea mwisho wa mwezi, ukifanya budget unaenda kuchukua kabisa chakula yako ulete, ili kusitokee mambo mengine. Najua ile ya kununua kidogo kidogo siko ghali. Naenda kuchukua unaleta, halafu unafanya mambo mengine. Haleluya. Ukifika mahali kwa nyumba pia si mpaka iwe bungalow ambayo huwezi. Tunaenda kwa yale ambayo tunayaweza, makadirio. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pale kwa mradi kule, kwa mradi ambao nasimamia kwa mwaka, yani tunatoa pesa kila mwezi, lakini tunapiga hesabu mwaka mzima, mwaka mzima. Na hiyo pesa kwa mwezi ni kidogo, lakini tukipiga kwa mwaka ni nyingi, ili tusaidie wale watoto ambao hawajiwezi ambao tumewachukua. Na hapo hiyo pesa kidogo tutaibajetia tuone ya kwamba kuna sehemu imeenda shule. Tutabajeti tuone ya kwamba kuna sehemu wanakula chakula. Ikiwa haingiliani tunasema wasije kula chakula wale kwao, ili tufanye lile jambo lingine. Budgeting. Bwana Yesu asifiwe. Na hata si kila baada ya miaka 10 mnahesabiwa ili Kenya ifanye budget, ili ijue hii nchi ina watu wangapi, wasaidie kufanya budget kwa miaka 10 mingine, mhesabiwe tena, halafu isaidie tena, si ndivyo? Sasa kwa nini sisi tuliookoka hatuna hiyo? Hakuna. Kila kitu tukipata ndio tumepata na ndio imeisha. Na madeni na maloni makubwa makubwa na hatufanyi. Tunachukua hizo tukinunua vitu na vikombe vya nyumbani. Kwanza mama, kuna mchezo huwa anacheza. Sisemi msicheze, mimi nawafundisha.
Yaani nawafundisha, lakini sisemi msicheze mchezo, lakini sinawafundisha. Wa kucheza atacheza, ambaye anaona si wa kuchezeka asicheze, maana haingii. Bwana asifiwe. Unapata pale nyumbani hakuna kitu, chakula ni shida, alafu anaenda kucheza mchezo wa nguo. Sio mchezo iko. Mwezi huu tununulie huyu dera, mwezi ule ni leso, mwezi ule wanajaza. Lakini mbona basi usicheze mchezo ukaingiza katika ile bajeti yako ili mambo yakafanyika vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sema nitaanza kufanya budgeting. Nitaanza kufanya budgeting. Najua hakuna maskini. Mungu akisema hakuna maskini, si kwamba ni uongo, hakuna. Kile kinatuletea umaskini kukosa kubajeti. Mtu anapata pesa, anaenda kulewa, hajajua chakula ni ngapi, school fees ni ngapi, na kama mahali huwezi kufika, maandiko anasema hebu rudi nyuma, tafuta amani. Kutafuta amani ni kwamba usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kile kitu ambacho hakiwezekani. Maana tumesema Biblia imetaja mambo manne muhimu, yale mengine ni ya kujitafutia. Napata nyumbani hakuna chakula, sisemi msisongwe, nataka msongo smart. Lakini je, msongo wako ni wa saizi gani na nyumbani kuna nini? Naenda saluni akakae masaa 4, asongwe msongo wa 3,000, nyumbani hakuna hata 100. Budgeting. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kukosa kujua makadirio ya maisha yako imesababisha jamii nyingi kuwa maskini na kuchekwa. Maana Biblia inasema kama huwezi kukadiria na ukafika, ule mstari wa mwisho anasemaje? Sije watu wakakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Nyote mimi fanya hivi. Na kidole kimoja. Vidole vinne vinamwota nani? Wewe mwenyewe. Umefanya hivi alafu vinne viko huko. So hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna jambo la kurekebisha. Bwana asifiwe. Na tunaporekebisha tunaweza kuwa watu ambao maisha yetu yatapunguza madeni. Madeni yatakuweko lakini yatapungua. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukopa kopa viazi pale barabarani na huwezi. Vitu visivyokuwa na maana. Yaani umeandikiwa bili ya njugu mpaka imefika 300. Hii ni akili gani? Alafu ukija utataka nikuombee ili uwe na pesa. Pesa zinapotea pale kwa njugu kwa sababu huna budget. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nataka kuwa empower. Sikuwa empower tu kwa mafundisho, hata kwa vitendo, si ndio? Ndio nimesema wale wana vishamba vidogo vidogo wapewe mbegu ili wafanye nini? Wawe na chakula wakati wa kubudget watapunguza siku mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Geoffrey, huwezi kuenda bila leo na mguu. Kwa nini ukope mtu wa pikipiki? Na unajua huwezi. Biblia inasema tufanye, lakini kama uwezo wetu ni mkubwa, pia tufanye kulingana na uwezo wetu mkubwa wakati tumefanya budget. Bwana Yesu asifiwe. Hata sitauliza hilo swali, maana nikiuliza ni wangapi wana budget, hakuna.
Ni kutumia, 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 kutumia na kuenda kuchukua vitu na kuleta nyumbani. Bora umekiona rafiki yako amenunua. Kuna mtindo ambao watu hutembeleana, akaenda akaona vitu vya mwenzake vikampendeza. Sasa si bajeti yako, lakini anaenda kufanya mipango yote, anavunja kila kitu akanunue kama hivyo aweke nyumbani. Yule alinunua kwa sababu alikuwa na mpango navyo na aliviwekea mpango. Wewe unanunua kwa sababu uliviona, una mpango navyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kateni 3,000 na wewe uko mbio ukanunua kateni 3,000 ikusaidie nini? Si ununue ya 100 sokoni ama lile ni dera ulikate katikati, maana ndio uwezo wako, achane na madeni. Siko mikubwa mikubwa kule sokoni, limoja walikata katikati. Na unaweka mlangoni, una shida gani? Mbona uingie madeni? Biblia inasema ukae kwanza. Ukae. Haleluya. Unapokaa ujue kitu unacho ama hauna. Walimu wawili, mtu na mke wake, wote ni walimu. Na najua walimu wetu hapa, najua kuna walimu hapa, si kuna walimu? Walimu wetu ni watu wazuri, maana ametufundisha wengine, tumefika hapa tuko, lakini hawana mishahara mizuri, na pia wanalaka kitu kimoja, bajeti. Japo ni walimu. Kule Ketoko wamejaza na kujaza, akipunguza deni mwezi mmoja anaongezea, akipunguza anaongezea, na hakuna kitu kinaonekana kinafanyika. Na hiyo ndio imesababisha wanakuwa na shida. Lakini hao walimu, mtu na mke wake, wakatoka nyumbani, kila mtu ametoka kivyake, anaenda kufundisha. Kumbe kila mtu ana kitu amewaza. Huyu mama amewaza kwenda kuchukua loni ya 100,000 anunue TV kubwa, arembeshe nyumba. The same time huyu mzee naye kumbe amewaza kwenda kununua TV ya 100,000 aje arembeshe nyumba. Jioni wakajipata wamechukua loni, kila mtu ameweka TV mbili. Itaangaliwa na nani? Na ukitoa dukani ukileta nyumbani, siku hiyo hiyo inaitwa second hand. Maana imetoka kwa mkono wa kwanza imeingia kwa mkono wa, ukitaka kuiuza utaiuza ile laki. Si mtu atakupa 30,000 na wewe imeisha. So nataka niwaambie ya kwamba sisi tuna opportunity kubwa ya kufanikiwa, lakini mahali ambapo tunaangukia ni mahali kwa kutokuwa na mipangilio na kile ambacho tunakipata. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mpangilio nacho, hakuna. Haleluya, hakuna mpangilio. Lakini unapokuwa na mipangilio, hata yale magonjwa yanaingia nyumbani, si utakuwa ushalipa SHA. Si SHA ndio nasikia iko Kenya sasa hivi. Si kwa budget umelipa. Ama sahihi ni nini? Si SHA. Lakini utakuwa umelipa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa uko na security yako. Lakini tunapokosa haya mambo, tunapokosa kuyafanya haya mambo, unajua watu huchukua huwa na pesa kwa sababu waonekana na pesa, lakini ni mpaka tuwekelee mipango. Na tunapokuwa na mipango, siku kidogo tutajipata tuna mabiashara makubwa, siku kidogo tutajipata tuna magari makubwa, siku kidogo tutajipata tuna manyumba makubwa, kwa sababu ya kuweka mipango. Mungu anataka tuwe na mipangilio kila wakati, maana yeye mwenyewe amepanga. Bwana asifiwe. Sasa hata wale watoto wa shule, nyinyi watoto wa shule mnahitaji kuwa na mipangilio. Mara nyingine mnatumiwa pocket money na wazazi, lakini utapata mtoto amechukua pocket money, ameenda kukaa kantini, ameichapa chapati, halafu anaitisha kwa mzazi na mzazi hana. Ngoja niulize kama wanajua maana ya pocket money. Helen, upo pocket money yani?
Kununua kitu ambacho huna, kama chapati huwa huna, na shule mnakula. Unapopewa pocket money, mimi nawafundisha nyinyi ni vijana ambao mnakuwa ya kwamba kule nyumbani unajua baba amefanya budget. So kama amekupa 500 ujue hakuna ingine. Na ukiitisha umevunja budget ya kule nyumbani. Lakini pocket money ni ya either kalamu imeisha ununue. Si unakula shule. Kiwi imepungua ununue. Na unaweza kuwa na pocket money hiyo hiyo ikafika mwisho wa tamu hujaitumia, maana hujaishiwa na kalamu, hujaishiwa na kitabu, hujaishiwa na nini. Lakini watoto wetu asubuhi anapewa mkate shule na chai, saa 4 anapewa chai ya saa 5, mchana anapewa chakula, jioni anapewa chakula. Anataka saa 4 akanunue samaki na chapati, akijua huku nyumbani hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni mtoto wa shule unafanya hivyo, unaharibu budget ya baba. Anza kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Pocket money ni ya nini? Ya kitu kilichoisha cha kukusaidia masomo. Haleluya. Anasema wewe mchungaji vipi wewe? Siendelee kufundisha mambo ya kirohoni. Kwani haya yametoka wapi? Si kwa Biblia? Mtoto wetu anasema siendelee kufundisha yale mambo tunafundishwa, tukija hapa tunaambiwa tushangilie, tufanye nini? Nataka muwe matajiri miaka ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tajiri wa kupambanya, lakini uwe tajiri wa kutengeza. Mpaka mtu akisema ni tajiri, basi ni tajiri kweli, maana umejitengezea njia, si yule wa kuharibu haribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine mmekasirika, maana mmeenda kuchukua maloni, mmenunua makabati, sasa mnaendeshwa mbio. Hiyo tabia ikome. Haiwezi kutupeleka mahali. Itatufanya kuendelea kukaa maskini, na hata kanisa hatujengi kwa sababu tumefanya mambo ambayo hayastahili. Lakini kuanzia mchana wa leo nataka tuanze kuwa watu wa maono na wa kufanya mipango kwa chochote ambacho tunakifanya. Simpigie Bwana makofi. Haleluya. Na kama tutalishika hili neno la Mungu la mchana wa leo, ni miaka michache sana washirika wetu wote watatoka katika madeni. Bwana asifiwe. Washirika wetu wengi watatoka katika madeni, maana madeni huja kwa sababu tumekosa kuwa na mipangilio. Haleluya. Ni wangapi wanataka kuendelea kuwa na madeni? Najua hamtaki madeni, basi mpige makofi. Si neno linawabariki, maana hamtaki madeni, hamtaki madeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtaacha kushikana matai mpaka ununue hii. Haviingiliani utanunua, haviingiliani utanunua. Acha kushikana matai. Unajua watu wengine hata jamii nyingine wanapigana kwa sababu hakuna budget ya kufuata. Na kila kitu ni kuamka na kufanya na kuonekana pesa ziko, kumbe hakuna. Mzee mmoja akaenda kuchukua loni ya shilingi 700,000. Lakini hakuwa na mpango wowote. Unajua kila kitu uwe na mpango. Yeye hakuwa na mpango wowote. Akachukua loni, akaenda akaweka kwa akaunti yake. Hana mpango ili watu waseme ana pesa. Sasa ameenda kuchukua loni 700,000 akaweka kwa akaunti yake. Anangoja mwisho wa mwezi anatoa, analipa. Ifika mwisho wa mwezi anatoa, analipa. Na alikuwa atazilipa kwa mwaka mmoja, ilipofika mwezi wa 7 pesa zimeisha. Sasa ni alipe. Hakuna mpango. Maana si analipa na faida. Si amelipa zile 700,000 zote amelipa, lakini amesahau kuna faida, si ndio? Haya, miezi 7 zimeisha. Kuna biashara amefanya, Hakuna kazi amefanya, hakuna kitu amefanya, amelipa mpaka zikaisha, kwa sababu anataka akienda kwa akaunti azione. Baada ya miezi 7 haoni kitu, na kule anadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitakuwa na mipango. Nitakuwa na mipango. Mahali siwezi nitaacha. Tachana. Hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hutakufa. Kama huwezi kile kiatu cha 3,000 njoo cha 500. Hutakufa. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 12, anasema tusifuatishe namna ya dunia hii, mitindo ya kwamba unafanya kwa sababu watu wamefanya, unafanya kwa sababu umeona kikifanyika, unafanya kwa sababu umeona watu wakifanya. Hiyo haitaweza kutufikisha mahali ambapo tunalenga. Biblia inasema kulikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Eliya. Eliya aliishi katikati ya watu wenye mitindo, wa kula vizuri, wa kufanya mambo yote, lakini yeye akawa tofauti katikati ya watu. Wewe unaweza kuwa tofauti katikati ya watu, katikati ya wale wanaospendi sana, katikati ya wale watu ambao hawawezi kuenenda katika mipango mizuri. Unaweza kuwa tofauti. Na muda kidogo wa kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Muda kidogo wa kushangaa. Maana fungu la kumi umetoa, kula umekula. Judy. Kama nyama haingiliani, Biblia inasema unaachana na. Nasema kama huwezi achana nayo, si mimi lakini si ni Biblia. Ni Biblia inasema achana nayo. Silete shida ya kwamba ni mpaka hapa ifanyike. Hapana. Tunaenda pale mahali ambapo tunaweza ili tuwe na mapato yetu mazuri yatakayotusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mama Clarice, haleluya. Sitaenda kwanza kujipanga. Unnecessary expenditures utaondoa, si ndio? Utakatakata, si ndio? Hapa mpaka pale barabarani si utabutu pande tukutuku uende zako. Lakini ukipata pesa usitembee. Maana si budget yaingilia, na Biblia inasema iwe unaweza. Haleluya. Kama huwezi ndio unafanya nini? Unaachana. Usiachane kama unaweza. Unajua starehe ni muhimu, si kila mtu anataka. Si kila mtu anataka bwana. Lakini Biblia inasema kama unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza. Lakini hata kama unaweza, ni mpaka uweke mipangilio vile ambavyo unaweza kufanya. Maana mipangilio peke yake ndiyo itatuondoa katika hili lindi la madeni. Unajua, nataka miaka ijayo tuwe na kanisa ambalo nikiuliza wewe sidaiwi, wewe sidaiwi, wewe sidaiwi, wewe sidaiwi, sote tunakuwa kama Paulo. Anadaiwa nini? John, Paulo anadaiwa nini? Ha? Injili, si ndivyo? Yaani kama hatuna madeni duniani tunadaiwa kuhubiri tu. Paulo anasema mimi si ni kile kitu nadaiwa ni injili tu. Hakuna mtu ananidai. Na hizo siku zitafika kama tutakuwa na makadirio. Agnes, hizo siku zitafika kama tutakuwa na makadirio. Na si watoto watasoma vizuri maana tuna makadirio. Na si wataishi vizuri maana tuna makadirio. Si mambo tutafanya vizuri maana tuna makadirio. Na tunapokuwa na makadirio kwa kila kitu, kile ambacho kinaingia. Na budgeting si wale wanafanya mwisho wa mwezi. Budgeting hata ile pesa ya siku. Si leo umepata 300, kwanza bajeti yako ya Mungu weka kando. Halafu ya chakula, hii chakula hii 300 siwezi kwenda bucha jameni.
Siwezi kununua samaki jameni. Hebu mama shika shilingi 20, chukua sukuma ya shilingi 20, eka maji mengi, watoto wote wale. Zinapita. Kwani shule? Helen, si kama chini kwa maji. Mbona nyumbani hamtaki? Sasa supu ili mambo yaendelee, maana hiyo ndio pesa uko nayo. Sasa kama haite kwa supu, bajeti yako ni 20, umeenda kuchukua ya 50, hiyo 30 itatoka wapi? Alafu kesho 30 nyingine ni kesho kutwa 30 nyingine, mwisho wa mwezi unadaiwa mia ngapi? Miaka unaokimbia huo mtaa kwa sababu ya deni ambalo lilianza na shilingi 30. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa uko na duka unachukua hiyo deni ya 30 30, unalikimbia, mwenye duka anabaki akilia, uendelea kulaniwa, wewe duka lingine. Ukaanza upya 30 30 zingine, na hapo umekimbia hii deni, yule mwenye duka anaendelea kulia, pesa yangu, pesa yangu. Watu wamemkimbia, pesa yangu, pesa yangu. Kukosa kufanya makadirio kunatuletea umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vijana, haleluya. Sijasema msile chapati, nimesema mfanye mipango, maana nyumbani watu wamefanya mipango. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema msile kuku shule. Mimi nishawahi kula samaki shule. Ni vile zangu zilikuwa hazitoki shule, lakini zilikuwa hazitoki nyumbani. Nikula samaki maana zilikuwa hazitoki nyumbani. Maana tuliletewa wanafunzi mdosi. Alafu mimi ni head boy. Sasa yeye kila wiki analetewa 4,000. Banka yake ni mimi, sitakula. Lakini si Biblia imesema kama unaweza. Na yeye alikuwa babake ni mzungu. Sasa kila wiki every Saturday babake anapita na pale na gari anaacha 4,000. Yeye hata hawezi kuzieka, ananipa. Sitakula samaki. Yaani naenda nyumbani hata fee yenyewe hakuna, lakini naenda nyumbani nikiwa na pesa. Sasa wanashangaa, huyu mtu kwani ametoka wapi? Mbona ana pesa? Lakini si budget inaweza. Mpaka huko barabarani mtu akiomba pesa anampa. Alafu ni mtoto wa shule. Maana si kuna mtu analeta. Na inawezekana kwamba wewe kuna mtu anakuletea chapa maini, lakini fanya budgeting. Haleluya. Sisi tusimame tupate wimbo wa kuabudu, tuombe. Mwambie Mungu akusaidie kufanya budget katika maisha yako, kufanya mipangilio. Mipangilio itakusaidia kukuondolea umaskini na madeni. Hakuna yule ambaye ananipigia makofi naona ni John Kenga. Nyinyi wengine hamtaki kupiga makofi maana hamtaki kufanya. Tupate waimbaji, tupate wimbo wa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Wewe nena jambo, tumwambie Mungu nisaidie kufanya. Nisaidie kuweka mipangilio ya maisha yangu na jamii yangu. Kwanza nikikuweka mbele wewe Mungu, na mambo yatafanyika.